Kwa mwaka jana 2019 na 2018 halmashauri ya jiji la Tanga imekuwa miongoni mwa halmashauri tatu ambazo zinafanya vizuri sana hapa nchini. Hata mwaka jana mganga mkuu wa jiji la Tanga alipata nafasi ya mwaliko kwenda kuelezea best practice ambazo zinafanyika kwenye jiji la Tanga mpaka kuwa watoaji wa chanjo bora kitaifa. Kwa hiyo tulikuwa tunatoa chanjo kiwango ambacho kinavuka malengo ya kitaifa na kimataifa. Lakini mwaka huu kwa sababu hizi ambazo nimezisema, upungufu wa chanjo, watoto kutokwenda vituoni, matumizi ya mfumo wa elektroniki umesababisha tushuke sana. Kwa mfano chanjo ya Penta ambayo ndio kipimo cha kitaifa na kimataifa, mwaka jana mpaka tunamaliza mwaka tulikuwa kwenye asilimia 159. Kwa hiyo tulikuwa tumekuwa juu sana. Lakini mwaka huu mpaka kufikia mwezi wa sita, tulikuwa tuna asilimia 85 tu. Kwa hiyo tuko chini sana. Lakini kwa kuwa sasa tumesharudi kazini, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunamshukuru sana Rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kuruhusu huduma ziendelee kama kawaida, kuruhusu shule zifunguliwe, na kuanzia mwezi huu wa saba tunatarajia kupata matokeo makubwa hasa kwenye chanjo ya kukinga saratani ya shingo ya kizazi, lakini pia kule vituoni. Mimi nimeendelea kwenda vituoni kutoa hamasa na kuongea na watu wa huduma za chanjo ili sasa watumie kliniki za RCH na OPD kuhamasisha wananchi warudi kwa wingi ili kiwango cha utoaji chanjo kipande tena. Tunaamini mpaka tunapofika mwisho wa mwaka tutakuwa tumefikia malengo ya kitaifa na kimataifa. Tuna hakika na mambo haya. Chanjo ya saratani ya shingo ya kizazi ambayo tunaita chanjo ya HPV, kama nilivyosema hapo kwamba imeanza kutolewa mwaka 2018 mwezi wa 4. Kwa kweli tulipoanza mapokezi yake yalikuwa ni si mazuri sana, kwa sababu walengwa walikuwa ni wale wasichana wa miaka 14 wanaitwa vigoli. Kwa hiyo wale wanaenda kwenye umri wa kuzaa. Kwa Tanzania umri wa kuzaa ni kuanzia miaka 15 mpaka 49. Kwa hiyo hicho kipindi hapo ndio umri wa kuzaa. Kwa hiyo mtoto anapofika miaka 14 maana yake anabakisha mwaka mmoja anaingia kwenye umri wa kuzaa. Kwa hiyo jamii ilikuwa na uelewa tofauti na hili jambo. Ilikuwa inafikiri kwamba watoto hao wanapewa kinga, wanapewa njia mojawapo ya uzazi wa mpango ili wapunguze uzazi. Chanjo ilikuwa ni kwa ajili ya kuwakinga wasichana hawa wanapoingia kwenye umri wa kuzaa, basi wawe tayari wamekingwa, kwa sababu hii ni chanjo, sio tiba. Na kazi ya chanjo inakuzuia maambukizi yatakapokuja yasikuathiri. Lakini ukishapata maambukizi yale, chanjo haiwezi kufanya kazi tena. Kwa hiyo tunawapa ili wanapoingia kwenye umri wa kuzaa wawe tayari wamekingwa. Na hali ya utoaji wa chanjo kwa mwaka 2018, mwaka 2018 dozi ya kwanza tuliwapatia wasichana 2901, ambayo hiyo ilikuwa ni sawa sawa na asilimia 67 ya malengo ambayo tuliwekewa. Na dozi ya pili walipata wasichana 657 ambao hawa ni sawa na asilimia 15 tu ya malengo. Hii ilikuwa ni kwa sababu ule mwaka wengi walipata dozi ya pili wakiwa kwa mwaka umeshabadilika, tumeingia mwaka 2019, ndio maana tulikuwa tuko chini sana. Lakini tulipoingia mwaka 2019 pia tulienda kusuasua kwa sababu mbalimbali. Utoaji kama nilivyosema, tunatoa chanjo kwa huduma mkoba. Kwa hiyo kama vituo havijapanga bajeti kwa ajili ya huduma hii, basi wale watu wa chanjo wanakuwa mara nyingi hawajahamasika kwenda kwenye kutoa chanjo. Lakini pia kuna baadhi ya walimu ambao walikuwa hawana ushirikiano wa kutosha. Lakini tunashukuru tulipanda kutoka pale ambapo tulikuwa na asilimia 67 dozi ya kwanza 2018 mpaka 2019 tulipata asilimia 84. Kwa hiyo tulimshukuru Mungu tulifika pazuri. Lakini pia dozi ya pili hii ya asilimia 84 ilikuwa ni jumla ya watoto 3972 kwa mwaka 2019. Na kutoka watoto 657 2018 waliopata dozi ya kwanza, mwaka 2019 tulipata watoto wasichana 2372 ambao sasa asilimia 50 ya malengo tuliopewa. Kwa hiyo kiwango cha utoaji wa chanjo ya HPV kutoka 2018 kwenda 2019 kilikuwa kimeongezeka kwa kasi hiyo. Na Kwa mwaka huu tulianza vizuri sana, mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu tulikuwa tupo kwenye kasi nzuri kule mpaka mwezi wa tatu kule mwanzoni kabla ya tarehe 16 kufungwa kwa shule. Tulikuwa tuna kasi nzuri, kwa hiyo naamini takwimu zitakaa vizuri mpaka tunafika mwisho wa mwaka huu. Kwa hiyo tupo tuna kasi hiyo nzuri, tunapanda, tunapiga hatua, tunashukuru na lengo letu kwamba mwaka huu chanjo zote ziwe zimefikia malengo. Chanjo katika halmashauri ya jiji la Tanga zinatolewa katika vituo vyetu vya serikali, vituo binafsi pamoja na vituo vya majeshi pamoja na vituo vya dini, vituo vya dini. Kwa hiyo hapa jiji la Tanga tuna hospitali binafsi kama hospitali ya Besha imetoa huduma za chanjo. Tuna hospitali ya Safi Medics inatoa huduma ya chanjo. Tunayo hospitali ya Shifa inatoa huduma za chanjo, lakini pia tunazo zahanati na vituo vya afya kama Mohelem, tunazo na zahanati ya Amsterdam, tuna zahanati ya Amina. Kwa hiyo tunazo zahanati hizo na vituo vya afya na hospitali ambazo zinatoa huduma za chanjo kwa vituo binafsi. Tunazo pia taasisi za kidini kama Tumaini, nao wanatoa huduma za chanjo, na majeshi pande jeshini, ukienda pale polisi FFU wanatoa huduma za chanjo, lakini pia na Maweni magereza nao wanatoa huduma za chanjo, na chanjo zinatolewa bure katika maeneo hayo yote. Sisi tunawapelekea chanjo, au kazi yao ni kutoa rasilimali watu, tunawapelekea pia jokofu, tunashirikiana namna hiyo. Nitoe wito tu kwa wakazi wa jiji la Tanga. Sasa turudi kwenye kupata huduma, kwa sababu tulipoepuka na corona, sasa tusije tukakutana na mlipuko wa polio kwa watoto wetu, tusije tukakutana na mlipuko wa surua ambao ulitutesa wengi tulipokuwa watoto wadogo. Tupate huduma zilizopo, tupate chanjo zilizopo kwa ajili ya kujikinga dhidi ya magonjwa. Wakazi wa jiji la Tanga waitikie kwa wingi, chanjo zipatikane. Lakini pia niwaombe sana sana walimu pamoja na maafisa elimu kutusaidia sana kwa ajili ya kuratibu utoaji wa chanjo saratani ya shingo ya kizazi. Ndiyo kinga pekee, na tunajua kabisa maambukizi ya saratani ya shingo ya kizazi yanashika huko Afrika, lakini Tanzania inashika nafasi ya kwanza, lakini kwa kimkoa, mkoa wa Tanga pia tuko juu sana kwenye maambukizi hii ya saratani ya shingo ya kizazi. Njia pekee ya kuokoa kizazi chetu ni kutoa chanjo.